Karibu Tuzo Online.
Wakati tunaondoka hapa nchini tunaenda zetu Morocco na Niger, tulitoa tangazo kwa vilabu vingine kwamba wafanye maandalizi kweli. Tuliwaambia vilabu vingine kwamba muda huu wa siku 10 ambao mnyama Simba Sports hata kuwepo nchini akienda kwenye majukumu makubwa ya kitaifa, huku nyumbani ambao tunawaacha wazee wa domestic, hebu fanyeni maandalizi kweli, fanyeni mazoezi kweli. Tukirejea kutoka tunakotoka, tunarudi na spirit ya international, tunarudi na spirit ya michuano ya kimataifa. Tutaua watu. Wapo ambao walitusikia wakafanya marekebisho, lakini kuna wengine ambao hawakutusikiliza wamekuja kichwa kichwa kama biashara. Tumewafanya kile ambacho tulistahili kuwafanya. Tumerejea kwenye ligi ya nyumbani tukiwa na spirit ya kimataifa, tukiwa na ubora wa kiinternational, tukiwa na ubora wa hali ya juu kabisa. Tumecheza na wakubwa wenzetu RS Berkane, tumekuja kucheza na Biashara kwa kutumia nguvu ya RS Berkane, tumemtandika goli 3 Biashara. Tunasema safi kabisa, tumetimiza malengo yetu. Niseme tu kwamba unapotaka kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba, leo hii ni tarehe 4 ya mwezi wa 3. Tutamaliza tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, kwa sababu sifa ni nyingi za kuelezea wachezaji wa Simba. Ubora wa wachezaji wa Simba ni mkubwa kuweza kuwaelezea. Niseme tu kwamba wachezaji wa Simba ni wachezaji wa quality ya hali ya juu sana. Wachezaji wa Simba ni wachezaji wenye thamani kubwa kuliko mchezaji yoyote. Wachezaji wa Simba ni wachezaji wenye ubora mkubwa kweli kweli. Wanaweza wakafanya lolote kwenye mchezo wowote. Wanaweza wakafanya makubwa, kila mmoja akashangaa. Hii leo tumeona ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Beno Kakolanya, mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC anacheza na kiwango cha hali ya juu, tremendous performance. Nenda kwa Shomari Kapombe kwa dakika chache ambazo amecheza kabla ya kuumia, lakini amefanya mambo makubwa kweli kweli. Nenda kwa Mohamed Hussein Tshabalala, hatari kweli kweli. Njoo katikati kwa Josh pamoja na Inonga, huwezi kuzungumza, ni ubora, ni quality ya hali ya juu kweli kweli. Muzamiru Yasin hatukuwa naye kwenye mechi mbili za kimataifa, amerejea hii leo, amekuwa na moto wa kutisha kweli kweli. Kwa mimi niseme tu kwamba wachezaji wa klabu ya Simba ukiwazungumzia tunaweza tukachukua mwaka mzima na tusimalize sifa zao, na sio sifa za propaganda na sio sifa za uongo, ni sifa za ubora ambazo kila ambaye anatazama mpira anaona na anabaini.
Wanasimba wanasema kwamba licha ya kupata matokeo mazuri, lakini wanapata hofu kutokana na namna ambavyo wachezaji wenu wanapata majeraha, na pengine wao kwa mujibu wao inaweza kuwakwamisha kupata ubingwa. Unaweza kuambia nini kwenye hili?
Wasiwe na mashaka hata kidogo. Majeraha ni sehemu ya mchezo, majeraha ni sehemu ya mpira wa miguu, na kwa kuwatoa hofu tu hakuna ama hatuna majeraha ya wengi kiasi hicho. Mpaka hivi sasa mtu pekee ambaye ni majeruhi ni Hassan Dilunga na anaendelea kurecover. Kibu Dennis, Chris Mugalu wote wamesharejea. Tadeo Lwanga pia amesharejea. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba hatuna wingi wa majeraha hayo ambayo watu wanazungumza, lakini kama haitoshi, Simba Sports Club ina wachezaji wengi na wote ni bora na wote ni wazuri. Huwezi ukaamini hii leo Kibu Dennis hatuko naye uwanjani tangu mwezi wa kwanza, lakini timu inaendelea kuperform better. Huwezi kuamini hii leo kama Tadeo Lwanga software engineer hatunaye uwanjani tangu mwezi wa 10 mpaka hii leo Simba bado yuko imara. Huwezi kuamini kama Chris Mugalu ameumia tangu mechi ya kwanza mpaka hii leo Simba yuko imara na inaendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, hata kama tutakuwa na majeruhi, lakini ubora wa wale ambao wapo wanaweza kufanya kazi yao kwa ubora wa hali.